Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapatakuwa na nani? Wewe mwenyewe unajua mtu ni nani. Hapatakuwa na ugonjwa wote utakaonisumbua nisiende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipokasirika wewe, yaani mpaka mtu akwambie ngoja nikuombee, sio sahihi. Kasirika wewe mwenyewe kwa sababu hali inayokusumbua wewe ndio unaiona inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo uwe wa kwanza kufanyaje? Kukasirika. Yaani kusema nataka kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala kufanyaje? Wala kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Lakini anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hodari na ushujaa mwingi, lakini utaweza kuwa hodari iwapo kitabu hiki cha Torati, maneno ya Mungu yasitoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Maneno ya Mungu yasitoke hapa. Hapa. Uombe kwa maandiko. Usilie tu, kuna mtu analia, analia, unataka nini? Mungu anauliza unataka nini? Unalia, unalia. Tunajua ni Roho Mtakatifu kuko na uchungu mwingi. Hata kama una uchungu, pata nafasi ya kutamka. Mwambie Yesu nisaidie. Yesu nisaidie, usilie tu. Ukilia tu unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Usilie tu. Yesu nisaidie, machozi yanatoka huku ukitamka, tamka. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi wanawake? Mwenyekiti, tumemisi mikesha. Kwa viwango vingine tumemisi mikesha. Zimeshakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa viwango vingine unapiga magoti unamwambia Mungu niko hapa, tamka, omba. Omba maombi yenye maandiko. Mwambie Mungu mwaka jana nilishindwa hapa, mwaka huu nishike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukisoma Biblia kwenye Agano Jipya tunamwona Petro. Alimuona Yesu akitembea juu ya maji. Akamwambia ikiwa ni wewe niite nije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia njoo. Akaenda akaangalia maji akaona nazama. Kweli nazama. Lakini natokaje kwenye huku kuzama? Akafanyaje? Biblia inasema akafanyaje? Akapiga yowe, akamwita Yesu. Yesu niokoe, Yesu niokoe. Kwa hiyo usilie tu. Kwa sababu angepiga kelele huyu anazama. Lakini alimwambiaje? Yesu niokoe. Akamdaka mkono, akamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe usipige kelele. Lia kilio chenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga kelele, yaani ukipiga kelele unamwambia Yesu niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu niokoe. Wewe nani mwambie Yesu nishike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Yaani 2026 sio kwa kinyonge. Tunaingia kibabe. Bwana Yesu asifiwe. Ogelea hata kama huwezi kuogelea mawani mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe mnyonge kwa viwango vingine. Yesu nishike mkono, nishike mkono. Yaani unajua Yesu anasikia. Alafu yuko karibu kuliko hata nguo tulizovaa. Kwa hiyo anasikia. Maanisha muda wa kushangaa kwenye ibada ulishapitwa na wakati. Kuna mtu anashangaa kibanio tu cha mtu. Kuna mtu anashangaa kifungo tu cha mtu. We, umeacha mambo yako mengi. Achana na vifungo bwana. Mkitaka ibada mtamuuliza hicho kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kibanio tu au staili ya kubanabana. Ibada ikiisha kamuuliza, ulisuka wapi? Kwani nini bwana? Sio dhambi.
Lakini usishangae kwenye ibada unapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa huu mwanzo mpya sio muda wa kumwambia mtu omba. Kwani una mdomo? Jamani, Steve tu darasani anaomba. Hasikii, haongei, darasani anaomba. Yeye yuko makini, akiona wenzake amesimama anasimama mapema tu. Akiona wenzake wanaongea ongea na yeye anafumba macho anaongea. Kwa nini? Kwa sababu anajua yupo Mungu anayemsikia. Mungu anamsikia. Yaani kwa ishara na anafanya. Namshukuru Mungu kwa sehemu hivi ninapoenda jimbo nimeanza kujifunza lugha za alama. Ina maana kwamba hata Steve nina uwezo wa kumcontrol. Muda wa maombi namwambia omba na anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, masikio unayo, mdomo unao kweli. Eti mtu akwambie omba, mwe, huna mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile biashara ya kumwambia tukatuombee, mimi Mungu anisamehe, anaambia tu wakati una mdomo mwenzako. Na wewe uombe. Kuna mtu hataki kwenda ibadani lakini anakwambia yeye ukatuombee. Yeye anaomba lini? Mshuhudie Injili. Mwambie leo nakuombea Jumapili twende wote. Na wewe ukaombe, kwa sababu kuna aliyelazwa hospitali huko na mashine, anatamani atamke chochote. Hawezi kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi 2025 nimeacha kuhimizwa kuambiwa omba, naomba mwenyewe. Naomba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwamsha anayesinzia 26 hataki kusinzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako muombee, omba, changamka, kazana, kuwa na hasira. Mama vai kwa viwango vingine. Ukimshangaa mtu umepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo mwanzo huu mpya, mwanzo huu mpya, weka msingi. Tunaweka msingi mwanzo huu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaanza kesho. Mzee atatangaza ni maombi ya siku ngapi. Lakini maombi yakianza kesho, mwambie Mungu naweka msingi. Biblia inasema ajengaye nyumba yake kwenye mwamba, nyumba yake haitafanyaje? Haitafanyaje? Hata upepo, hata upepo, hata dhoruba. Upepo ni hizi changamoto mbalimbali, dhoruba, magonjwa, nini, havitakuangusha. Utaendelea kuwa nini? Imara, kwa sababu umejijenga kwenye msingi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ajengaye nyumba kwenye mchanga, upepo na dhoruba vijapo vinafanyaje? Vinaondoka na hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Upepo na dhoruba visiondoke na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Upepo na dhoruba visiondoke. Anayekusema, amenisema naache ibada, asiwepo kwenye maisha yako kwa kusema yeye nani bwana? Umekuja na nani? Umekuja mwenyewe. Achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishakataza biashara za kukutana nyuma. Mimi naenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mtu akupunguzie mwendo. Piga hatua wewe peke yako, nenda. Uko pamoja na Bwana. Joshua ameambiwa uwe hodari na nini? Na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hodari na nini? Na moyo wa ushujaa. Mwana wa Mungu nakwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Weka maneno ya Mungu kifuani. Nenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mbele, songa mbele. Hauko peke yako. Uko pamoja na Bwana. Hata ukitembea kwenye magumu, wakati mwingine unatembea kwenye maumivu, mwambie Yesu, niko pamoja na wewe. Niko pamoja na wewe. Niko pamoja na wewe. Ukitembea ukisikia maumivu, unakiri ushindi, usitembee kivivu, tembea kiushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzima, nasikia maumivu, lakini maumivu, sikiliza, mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mtu akikuwekea mkono ni katika ile kuhitimisha ile amina na iwe nini? Na iwe hivyo. Lakini wewe mwenyewe ushakiri ushindi. Mimi ni mzima, mimi sio dhaifu, mimi ni jasiri, mimi ni shujaa, mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na wewe hapo ulipo. Mungu anakusubiri mwanzo huu mpya useme. Mungu anakutaka wewe useme. Unataka nini? Unataka nini?
Unataka nini 2026? Unataka Mungu akutendee nini kiroho? Unataka Mungu akutendee nini kimwili? Anakusubiria umwambie. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili ya pili ya mwaka huu mpya. Mungu anakusubiri umwambie. Unasemaje kuhusu uzao wako? Unasemaje kuhusu kazi? Unasemaje kuhusu familia? Unasemaje kuhusu kiroho chako? Unamwambia nani hitaji la moyo wako? Yupo pamoja na wewe. Yeye anasikia. Yeye anasikia. Yeye anasikia, yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa anasikia. Anamsubiri mtu aseme. Anakusubiri mama yangu mwambie. Anakusubiri baba yangu mwambie. Anakusubiri, anakusubiri, anakusubiri useme. Anakusubiri umwambie. Anakusubiri useme. Anakusubiri. Anakusubiri umwambie. Unataka nini? Mwanzo huu mpya unataka nini? Mwambie. Yuko hapa anasikia. Yuko hapa anasikia. Anakusubiri utamke. Roho Mtakatifu anakusubiri. Wakati wengine hawajaanza, anakusubiri wewe uanze kutamka. Anakusubiri utamke. Anakusubiri utamke, umwambie unataka nini. Sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Amesema niite, amesema niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Anakusubiri utamke, anakusubiri useme, anakusubiri useme, mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu anakusubiri, yuko hapo anakusubiri, anakusubiri useme. Mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza, mwambie Yesu anaweza. Anajua unamwamini, ni unamwamini, ni kweli umelia, ni kweli umeomba, ni kweli umekesha, ni kweli umesema. Anakusubiri, anakusubiri useme, anakusubiri useme. Uko wapi? Roho Mtakatifu anakutafuta. Mwanangu uko wapi? Mwanangu uko wapi? Mwanangu uko wapi? Mbona mimi niko hapa? Roho Mtakatifu anakutafuta. Uko wapi? Uko wapi kijana? Uko wapi mwanamke? Uko wapi mtoto? Uko wapi mzee? Uko wapi mama? Uko wapi mwimbaji? Uko wapi mwimbaji? Kwa viwango vingine 2026. Hebu paza sauti, anakusubiri useme. Paza sauti, paza sauti. Usinisubiri mimi, msubiri Roho Mtakatifu. Paza sauti, paza sauti useme, mwambie Yesu niko hapa. Yesu nina haja na wewe. Mwambie Yesu nishike mkono. Ambapo huwezi, mwambie nishike mkono, nishike mkono. Peke yangu siwezi. Mwambie Bwana nishike mkono kwenye huduma hii. Mwambie Yesu nipe mafuta, mafuta mabichi, nipe mafuta, mafuta mapya, nipe mafuta, mafuta mabichi. Mwaka huu mpya ukawe ni mwaka wa viwango. Nikakutumikia Bwana, nikakutumikia Bwana, nikakutumikia Bwana kwa viwango vingine, kwa viwango vingine. Nipe nguvu mpya e Bwana, nakataa uzito ekorobo likasaka likorisho rabaraba. Tuko hapa Bwana, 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 tuko hapa Bwana. Unastahili, unastahili, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili mwaminifu, unastahili Bwana, unastahili Yesu. Unastahili. Unastahili. Unastahili.
Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili. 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 Waimbaji, Yesu anastahili. Yesu anastahili. Yesu anastahili. Yesu akushike mkono ndugu yangu. Yesu akushike mkono 2025. 2026 Yesu akushike mkono. Yesu akushike mkono. Yesu akushike mkono. Hauko peke yako ndugu yangu. Hauko peke yako ndugu yangu. Acha kushangaa, omba. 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 Anastahili kutembea na wewe Yesu. Anastahili. Yeye ni mwenye nguvu. Yeye ni mwenye uwezo. Yeye ni mwenye mamlaka. Ashindi na jambo. Ashindi na jambo. Yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe Yesu. Yuko pamoja na wewe. Yuko tayari akushike mkono. Yuko tayari akushike mkono. Yeye ni Mungu anayeweza. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu mwaminifu. Yuko tayari kushika mkono. Uwe tayari. Uwe tayari. Uwe tayari. Uwe tayari. Uwe tayari. Uwe tayari. Mwambie Yesu niko hapa. Mwambie nishike Yesu. Mwambie Yesu nishike mkono. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu niwezeshe. Omba. Wenzako wanaomba, wewe omba. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nawaleta hapa Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu washike watu wako. Roho Mtakatifu waangalie wale. Roho Mtakatifu mwangalie yule. Yuko tayari kutembea na wewe. 2026. Ndio, ndio, pokea. Pokea nguvu. Pokea kutoka kwa Bwana. Pokea kutoka kwa Bwana. Pokea kutoka kwa Bwana. Pokea kutoka kwa Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe unayeomba omba. Ndio, ndio, ndio. Yuko pamoja